Nchini Uingereza imerejea wikendi hii huku tayari mechi moja ikichezwa jana usiku. Vigogo wa jiji ya London walishinda Aston Villa mabao 3-1 katika mechi iliyokamilika mida ya saa 6 za usiku. Leo hii mechi nyingine sita zinatarajiwa kuchezwa huku Chelsea wakianzana na klabu ya Norwich City saa 4:30. Calvin Kodalo na taarifa zaidi.
Ligi kuu ya Uingereza imerudi wikendi hii baada ya takriban wiki 2 ya mapumziko. Hapo jana usiku klabu ya Arsenal ilishinda klabu ya Aston Villa mabao 3-1. Kiungo wa Ghana Thomas Partey alifungia Arsenal bao la kwanza kutumia kichwa katika dakika ya 23. Bao hilo ambalo lilikuwa la kwanza la kiungo huyo tangu kujiunga na Arsenal kutoka Atletico Madrid mwaka jana lilikuja baada ya Arsenal kumiliki mchezo huo tangu mwanzo. Arsenal walizidi umiliki wa mchezo huo katika kipindi cha kwanza, hali iliyopelekea vijana hao wa Mikel Arteta kufunga bao jingine katika sekunde za mwisho wa kipindi hicho cha kwanza. Pierre-Emerick Aubameyang alifunga bao hilo baada ya goalkeeper wa Aston Villa Emiliano Martinez kutema penalti yake. Na katika kipindi cha pili kiungo Emile Smith Rowe alifungia Arsenal bao la tatu katika dakika ya 56. Aston Villa walifunga bao la kufuta machozi dakika ya 82. Hii leo mechi nyingine sita zitachezwa. Viongozi wa ligi hiyo Chelsea watakuwa nyumbani dhidi ya Norwich City mnamo saa 8:30. Mechi zaidi zitasakatwa saa 11 jioni ambapo Crystal Palace watakuwa nyumbani dhidi ya Newcastle United. Leeds United watakuwa nyumbani dhidi ya Wolves, Everton dhidi ya Watford, Southampton na Burnley, na hatimaye vijana wa Pep Guardiola watafunga mechi za leo watakapotembelea Brighton saa 1:30. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Calvin Kodalo kwa taarifa hiyo ya spoti. Mtazamaji, taarifa yake Calvin Kodalo inatutamatishia awamu yetu.